Kama hizi bahati mbaya sana zinazalisha perceptions nyingi sana. Unaonekana kama vile wewe una uwezo wa kutengeneza maisha ya mtu na kutoyatengeneza ya mwingine.
Ruge Mutahaba aka Scofield ni mwanaharakati mwenye mchango mkubwa kwenye tasnia ya muziki wa BongoFleva. Sio mbaya kumkosoa kama kuna sehemu aliteleza kama binadamu. Mnyonge mnyongeni, haki yake apewe. Ruge alianza kujulikana rasmi kwenye tasnia ya burudani baada ya kuanza kufanya kazi kama mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media na baadaye kwenye tamasha kubwa la muziki nchini Tanzania Fiesta, Nyumba ya Kukuzia Vipaji Tanzania THT, Semina za Fursa pamoja na mambo mengine mengi ambayo ameyafanya nyuma ya pazia. Haya ni mambo matano ambayo ameyafanya Ruge na kuchangia ukuaji wa muziki wa BongoFleva Tanzania. Namba 1, Ruge ametengeneza mfumo wa muziki wa Tanzania. Huyu ni mmoja kati ya watu muhimu kwenye tasnia ya muziki nchini Tanzania. Amefungua njia kwa wasanii wengi, amesaidia kujenga mifumo ya muziki pamoja na mazingira rafiki kwa ukuaji wa muziki wa BongoFleva. Kupitia tamasha kubwa la muziki nchini Tanzania Fiesta, alitoa fursa kwa wasanii kuonyesha uwezo wao. Alionyesha kitu tofauti katika maandalizi ya show zake, kuanzia performance za wasanii, light, stage pamoja na mambo mengine mengi. Na huenda mafanikio ya tamasha hilo bila shaka ndio matunda ya matamasha mengine mengi yaliyozaliwa miaka hii.
Ruge amecontribute sana kwenye sanaa yetu. Unaona? Ametupa kipaumbele wasanii wengi. Amecontribute directly ama indirectly kwenye maendeleo ya wasanii wengi. So kwa hiyo tuwe na shukurani kidogo. Na nyie mashabiki ambao mnakaa tu kushabikia vitu na mnakaa mnatukana, hiyo tabia mniache.
Pia Ruge aliweza kutengeneza vijana wengi na kuwaingiza katika biashara ya muziki. Alimtoa Babu Tale katika shughuli zake na kumuingiza kwenye tasnia ya muziki. Leo hii Babu Tale ni mmoja kati ya mameneja wanaomsimamia msanii Diamond Platnumz ambaye anamiliki lebo ya Wasafi. Wiki chache zilizopita, Babu Tale alimwandikia ujumbe huu Ruge Mutahaba katika siku yake ya kuzaliwa. Namnukuu, mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni moja ya mito ya simu na nilikuwa nikilipwa milioni 1 kwa mwezi, na kwa kuwa sina elimu basi niliona kama dodo mperani. Namnukuu, mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni ya mito ya simu na nilikuwa nalipwa milioni 1 kwa mwezi, na kwa kuwa sina elimu basi niliona kama dodo mperani. But huyu bwana Ruge alikuja akaniuliza, hivi unadhani unafanana na hii pesa unayolipwa? Mimi nikahisi ananionea gere. Basi alinikazia mwezi mzima na kuniambia, rudi mtaani kasaidie mtaa na pesa utapata huko zaidi ya hii. Then akajitolea kuwa atakuwa ananipa pesa bila hata kufanya kazi, but nirudi mtaani. Hapo nikarudi nikaingia mtaani nikakomaa mpaka leo nimepata tobo, naendelea na maisha yangu. Timu ya masela kibao wanaenda chooni kwa ajili yangu. Mungu akuweke boss, leo umezaliwa na sina zawadi ya kukupa zaidi ya dua. Happy birthday Ruge. Mwisho wa kumnukuu. Namba B, Ruge plus Clouds katika mapinduzi ya muziki wa BongoFleva. Clouds Media ni kituo cha kwanza cha radio nchini Tanzania kujikita zaidi kusapoti muziki wa BongoFleva kwa 100%. Mkurugenzi wa Clouds Media Group Joseph Kusaga pamoja na Ruge Mutahaba ambaye ni mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group walikuwa na lengo moja la kusapoti muziki mzuri wa BongoFleva pamoja na kuandaa matamasha ya muziki huo. Ni kweli zipo radio nyingine ambazo zilikuwa kipindi hicho, lakini Clouds walikuwa vinara wa kucheza nyimbo za vijana zaidi ambao zilipendwa na wengi zaidi na kufanya muziki wa BongoFleva kukua zaidi nchini Tanzania.
Niliamua kuwa mkweli katika kutaka kile ambacho naamini kinawezekana.
Mm.
Hii industry ambako nilikuja wakati natoka shule huko nje huko, niliona possibilities kubwa sana.
Mm. Sawa sawa.
Nikasema hii industry bahati mbaya inawezekana ina watu wenye vipaji sana, lakini inawezekana inaendeshwa katika mfumo ambao naweza nikasema ni wa kijamaa. Tukipata watu wa kweli, na nikasema basi mimi nitakuwa ni mmoja wa wale watu wa kweli ambao tutahakikisha kwamba lazima tuipush na kuibadilisha industry ili iwe ni industry ya biashara, kutengeneza mfumo ambao utawezesha wale wanaofanya vizuri wafanikiwe na ambao hawafanyi vizuri wasifanikiwe, kwa sababu that's how business is.
Mm. Sawa sawa.
Yeah.
Unaona ukisema ambao wanafanya vizuri wafanikiwe na ambao hawafanyi vizuri wasifanikiwe. Hapo ndo chuki zinapotokea. Kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanachukiwa sana kwenye industry.
Kabisa
Lakini kwa watu wengine wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapendwa pia, kwa sababu kuna watu ambao wanajua kabisa sehemu ambayo umewatoa na ambayo wako leo hii.
sana.
Unapambana vipi na hiyo hate ambayo ipo kati ya kwako wewe? Mimi nimeshasikia watu ambao wanakuchukia wewe zaidi ya milioni.
Sawa, eh? Lakini ambao wanakupenda ni kama 20 hivi.
Na inawezekana, unajua mara nyingi wanaokupenda hawasemi, bahati mbaya sana. Na wanaokuchukia wengi hawakujui. Wanaichukia perception, wanalichukia lile wazo tu. Wanachukia kwa sababu kwanza wengi hawakujui.
Akiwa kazini alikuwa na project nyingi ambazo zilikuwa zinatoa fursa kwa wasanii wengi pamoja na vijana. Namba 3, kuvumbua vipaji kupitia THT, deal nyingi za show, kampeni zilizowapa fursa wasanii na kubadili maisha yao. Tanzania House of Talent THT ni moja kati ya vituo vya kuzalisha vipaji vingi vya muziki nchini Tanzania vilivyozalisha wasanii wengi sana. Kati ya asilimia 70 ya wasanii ambao tunawaona kwenye tasnia hii wamepita kwenye kituo hicho au kusaidiwa kwa namna moja au nyingine na kitengo hicho cha muziki. Wasanii waliopita mikononi mwa THT ni pamoja na Barnaba, Classic, Amin, Elina, Dito, Mwasiti pamoja na wengine wengi.
Tuelewane kwa sasa kitu kikubwa ambacho nimewaitia cha maana kusema. Na kwa nini nataka nicheleweshe na mimi kuwaambia. Lakini nimegundua kwamba kwa sababu ya vitu vitatu. Moja, the talent. Kwa sababu kuna competition ya, sio competition, kuna nafasi na ni yoyote anayetaka. Kwa sababu sio lazima ufanye. So it's an opportunity, si ndio? Nisipowapa time mapema, it's also unfair kwa sababu sijawapa time ya kujitayarisha. Nikasema niwastukize tu. Na lazima wote tushirikiane pamoja, kama kila mtu anaenda individually na nani yake pale, lakini mwisho wa siku tupate nini ambacho kitakuwa ni kizuri. Tunaenda kupata kitu gani?
Namba 4, Ruge ni fundi wa kuvumbua vipaji mbalimbali na kubadili mindset za vijana.
I don't like small thinking. I don't like small dreams. I like big dreams. And you would never be able to achieve your dream. Nakwambia ikiwa ndogo, never. Nakwambia na bora usiipate. Lakini pigana. Wanasema pigana kuwa jua, kwa sababu hata ukishindwa utakuwa nyota. Pigana kuwa mwezi, ukishindwa ukiwa ni kipande kimeshindikana, uwe ni kinyota kinang'aa huko juu. Lakini we cannot just be here complaining, complacent. Tunaishi ishi tu. Tunaishi ishi kwenye.
Tukiachana na kuvumbua vipaji vya wasanii wa muziki, Nikki wa Pili ambaye ni msanii wa hip hop kundi la Weusi amekuwa akizungumza mara kwa mara kwamba anamshukuru sana Ruge Mutahaba kwa kutambua kipaji chake na kumpatia nafasi kwenye semina ya fursa kama mzungumzaji.
Mwanamuziki wa kundi la Weusi Nikki wa Pili ametumia ukurasa wake wa Instagram kuandika ujumbe kuhusiana na Ruge Mutahaba. Ujumbe huo unasema hivi: My story na Ruge Mutahaba. Muda wa kipindi kirefu sana katika maisha yangu ya shule nilikuwa naamini mimi ni mtu wa kukaa nyuma, nisiye na uwezo wa kuzungumza mbele za watu. Sikuwa nanyoosha mkono darasani hata kama najua jibu. Niliosoma nao chuo wanajua nilivyokuwa natoroka presentations. Siku moja niliongea dakika 2 mbele ya watu, akaniona mtu anaitwa Ruge Mutahaba. Jioni akaniita tukakaa tukapiga story. Baada ya kama lisaa la kupiga story akaniambia, wewe una uwezo mkubwa wa kupanga mawazo, kujenga hoja, lakini pia kueleza jambo kirahisi na kuumba taswira. Akaniambia wewe ni public speaker mzuri. Akaanza kunipa nafasi ya kuzungumza mbele ya watu. Nilikuwa naona nakosea, lakini kila niliposhuka alikuwa ananiambia umefanya vizuri sana, ongeza hichi na hichi. Leo nimekuwa naalikwa vyuoni, kwenye makongamano, semina, taasisi, kampeni, mpaka makanisani kama mzungumzaji au mtoa mada. Na hata mitandaoni huwa naandika mawazo yangu bila woga. Ingekuwaje nisingekutana na Ruge Mutahaba? Mungu akupe wepesi urudi katika uzima wako. RG Genius. Huo ndio ujumbe wa Nikki wa Pili unaomuelezea Ruge Mutahaba huku akimwombea heri ili apone haraka.
Namba 5, Ruge ni mpenda muziki mzuri na anasimamia kile anachokiamini. Tasnia ya muziki ya BongoFleva bado inahitaji mtu kama Ruge, kwani bosi huyu wa Clouds siku zote alikuwa akisisitiza muziki mzuri ndio kila kitu, na kama unampelekea nyimbo mbaya basi atakwambia hii hapana. Ni watu wachache sana kwenye tasnia hii wenye uthubutu wa kupembua mabaya na mazuri bila kuogopa kutengenezewa chuki.
Nafikiri la kwanza ni nimetengeneza vijana wengi ambao wanaelewa kwamba muziki, dance na chochote ambacho kiko katika creative arts ni biashara. Hicho ndio cha kwanza. Kwa sababu nimejaribu kuondoa ile dhana ya kufikiri kwamba hii ni msaada, hii ni kusaidiana, hii ni kitu unafanya kwa sababu unapenda.
Hii ni kitu unafanya kwa sababu ni sehemu ya maisha yako na inataka kutengeneza maisha yako.
Nahitimisha kwa kusema mazingira hatarishi kwa vipaji, tunalazimika kumwombea sana Ruge arudi kwenye afya yake. Mtu anayesimamia vipaji halisi miaka nenda rudi, muda mfupi akiwa kitandani, huku vipaji halisi vimetengwa, tukiaminishwa kwenye mvuto wa sura na maumbo. Kwenye muziki huu Ruge atabaki kama mkombozi wa kweli aliyefungua njia na fursa kwa wasanii wengi Tanzania na tasnia ya muziki kwa ujumla. Asanteni sana. Mwandaaji wa makala hii ni mimi Yasini Ngitu.